Yesu asifiwe. Binafsi namshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo iliyo njema kwangu na familia yangu. Ni kama wiki mbili hamjaweza kuniona Jumapili mbili, ila Mungu ni mwema, ni masuala ya kazi tu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini zaidi ya yote, Mungu ametutendea jambo kubwa sana kwenye maisha yetu. Nafikiri waliokuwepo miaka kama 4 iliyopita tulipoteza mtoto wa kike, lakini Mungu alivyo mwaminifu, tukamwomba Mungu tena, tukiwa tumeshirikiana na baba na mama, tumepewa zawadi nyingine ya mtoto wa kike ambaye ndio huyu hapa mbele. Lakini pia Mungu hakuishia hapo. Mtumishi alikuwa anatamkia watu kubadilisha magari, na mimi pia nilikuwa mmoja wao, nilipokea hilo neno na kufanyia kazi. Kwa hivyo na mimi pia nimebadilisha gari, nimekuja nayo iko hapo nje. Japokuwa unajua unaweza ukampangia Mungu kufanya jambo na asifanye kama ulivyokuwa unataka. Mimi nilikuwa nataka gari kubwa zaidi, lakini Mungu akaniambia hapana, nakupa hili kwa sasa. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba amenibadilisha gari. Lingine la mwisho, labda mke wangu anaweza akazungumza, lakini siku tunampata huyu binti, tulitoka hapa kanisani, ilikuwa siku ya Jumapili kama leo. Mama alimtamkia maneno, kwa hivyo tukafika jioni akapata uchungu, tukaenda akajifungua na tukaruhusiwa asubuhi. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Labda anaweza akaongea kidogo kama na jambo.
Jamani, wahudumu wanakuwa wako wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Frida Christian, nimeokoka na mpenda Yesu. Nambariki Mungu kwa ajili ya huduma ya Mispa, nambariki Mungu kwa ajili ya baba na mama pia. Wamekuwa wakitushika mkono kwa namna ambavyo sio rahisi kibinadamu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu. Nilimshirikisha mama kabla, akawa ananiombea. Kuna changamoto kidogo nilikuwa napitia, nikawa namshirikisha mama, akawa ananiombea. Tukafanikiwa kumpata mtoto wa kike. Na siku nilivyokuja hapa kanisani nikamwambia mama, naomba uniombee, nimeandikiwa tarehe za makadirio tarehe fulani, kwa hiyo niko katika maandalizi. Mama akaniombea, tukaenda nyumbani. Usiku nikawa ninaumwa. Nikamwambia mume wangu naumwa, lakini mbona nilimwambia mama nipo kwenye tarehe za maandalizi, au aliniomba nijifungue? Nikawa nimeshangaa sana. Tukaenda hospitalini, sikuchukua muda mrefu nikajifungua, namshukuru Mungu.
Hebu nyanyueni mikono yenu juu juu kabisa. Shuhuda zinazidi kuendelea. Nitataka sasa